Mafunzo haya tumeyafanya kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara, na leo hapa katika hii halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ndio tumehitimisha mafunzo haya. Na baada ya kufanya mafunzo haya tumeweza kuwafikia walimu zaidi ya 17,000 walimu wakuu. Lengo kubwa la mafunzo haya, kiini cha kufanya mafunzo haya, mara nyingi wakuu wa shule wamekuwa wakiingia kwenye nafasi za ukuu wa shule, na tunafahamu shule kama taasisi ni taasisi ambayo inahitaji uongozi fanisi, uongozi bora na ushirikishwaji, kwa sababu shule ni jamii na ni jamii inayozungukwa na ni taasisi ambayo inatimiza malengo makubwa ya wizara mama mbili pamoja na taifa kwa ujumla. Palikuwa pana changamoto kadhaa katika masuala ya uongozi na usimamizi thabiti wa shule. Hivyo tulibaini palikuwa na mapungufu kadhaa. Pungufu la kwanza, walimu wakuu wengine walikuwa ni wageni katika nafasi hizi. Unakuta wameteuliwa lakini hawajawahi kupata mafunzo kabisa. Lakini wengine walishawahi kupata mafunzo, lakini walipata mafunzo kwa kipindi cha muda mrefu kilichopita. Lakini pungufu lingine la tatu, tumejaribu kuona katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yapo mabadiliko mengi yanayoendelea. Mabadiliko ya nchi kwenye mambo ya mitaala pamoja na sera na mpango wa maendeleo wa nchi yanapobadilika, basi na sekta ya elimu nayo huwa pana mabadiliko mbalimbali yanatokea. Kwa hiyo ni vyema tumeona kwamba tuwafikie hawa wakuu wa shule ili tuwape maarifa mapya yanayotokana na mabadiliko ya sekta kubwa, sekta ya elimu, lakini vile vile mabadiliko yanayotokana na dira ya nchi kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tumewapa mafunzo haya hususan kwenye eneo la uongozi bora, ushirikishwaji, lakini mipango ya maendeleo, kuona namna gani wanaweza wakapanga mipango maendeleo inayoeleweka ili kuzisaidia shule zao ziweze kufanya kazi vizuri na kufikia malengo yanayokusudiwa. Lakini kikubwa tunafahamu kwamba sekta ya elimu haifanyi kazi peke yake, shule kama shule haifanyi kazi peke yake. Kuna jamii, kuna wadau mbalimbali ambao sekta ya elimu pamoja na wakuu wa shule wanafanya nao kazi. Kwa hiyo tumewapa pia mada inayoelezea masuala mazima ya ushirikishwaji, kwa sababu ili utimize malengo, utimize elimu bora na uongozi thabiti na usimamizi thabiti, lazima tuhakikishe kwamba panakuwa na ushirikishwaji imara wa wadau mbalimbali. Na wadau mbalimbali inaweza ikawa ni jamii, wanaweza wakawa wazazi, lakini zipo taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa karibu na shule. Kwa hiyo tumetoa mafunzo pia ya kuona namna gani wanaweza wakawashirikisha wadau mbalimbali ambao kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, taasisi mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga kuwajengea uwezo wa kuona namna gani wanafanya kazi kwa shughuli zao za kila siku, lakini katika kutafsiri na kutimiza malengo mazima ya wizara mbili ambazo zinatunga sera na kusimamia utekelezaji wa mabadiliko ya kimitaala na mabadiliko ya kisera. Pamoja na kuwajengea uwezo, tumewaambia kwamba mafunzo haya mwisho wa siku lengo lake kubwa ni kuleta mageuzi makubwa katika utekelezaji wa shughuli za kila siku kwenye sekta ya elimu. Sekta ya elimu imepanga mipango ambayo inataka pawe na mageuzi makubwa sana, lakini mwisho wa siku nguzo ya mabadiliko ni wakuu wa shule. Kama hawa wakuu wa shule hujawapa mafunzo thabiti, yale yote yanayoelekezwa kwenye sera, yanayoelekezwa kwenye mabadiliko ya kimitaala, yanayoelekezwa na viongozi waandamizi wa nchi, tafsiri yake ya utekelezaji inaweza ikawa ngumu sana. Kwa hiyo mafunzo tuliyowapa ni pamoja na uelewa mzuri, uelewa mpana wa kutafsiri kilichoandikwa kwenye sera, kinachokusudiwa kwenye mabadiliko ya mitaala, kwenye maboresho ya sekta ya elimu.
Matarajio yetu baada ya mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wakuu wa shule nchi nzima ni kuona kuwa shule zetu zinaimarika kiutendaji, hasa katika eneo la usimamizi na utoaji wa taaluma kwa ujumla, usimamizi na matumizi ya fedha za umma, usimamizi na uratibu shughuli zote za maendeleo ya shule, na mwisho usimamizi na utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa mwaka 2023. Nayasema maeneo haya kwa sababu ndio maeneo ambayo tumekuwa tukiona yana changamoto zaidi katika utendaji kazi, na hasa kwa baadhi ya wakuu wa shule ambao wameteuliwa na tangu wameteuliwa hawakuwahi kupata mafunzo yoyote yale ya kujengewa uwezo kwenye masuala ya utawala na uendeshaji wa shule. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya pamoja na vitendea kazi walivyopewa, tarajio la Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuona shule zote nchini za serikali zinasimamiwa kwa miongozo, taratibu na maelekezo yaliyotolewa wakati wa mafunzo. Na mwisho wa siku tutaona tija katika matokeo na usalama na utulivu katika shule zetu, kwa sababu Viongozi wakiwa wanaelewa nini wanachofanya, ni rahisi kuwasimamia wanaowaongoza, na pia ni vizuri na ni rahisi zaidi kutoa taaluma inayotakiwa kwa watoto, na mwisho kuleta mahusiano mazuri kati ya uongozi wa shule na jamii inayozunguka shule.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.